Nianze kuhesabu moja mpaka 16, lakini nichukue 20 nitoe 16, nibakiwe na nne. Sina maana yeyote kukufundisha hesabu, ila tu 20 ni jumla ya kata za wilaya ya Monduli na 16 ni kata zilizoguswa na ziara ya jumuiya ya wazazi na nne ni kata zilizosalia kati ya zile 20. Hii 16 na ihesabu baada ya kutua katika kata ya Mto wa Mbu, ambapo kwa kweli hakujapoa wala hakujaboa. Mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi Mheshimiwa Kisoki Mwitiko pamoja na kamati yake ya utekelezaji wamefika katika kata hiyo kwa malengo yale yale mawili ya kushukuru kwa uchaguzi pamoja na kuona uhai wa jumuiya na chama kwa ujumla, ambapo mwenyekiti ameipongeza kata ya Mto wa Mbu kwa kumpokea, lakini pia kwa kuwa kinara katika uhai wa chama baada ya kukuta maendeleo mazuri kupitia kuongezeka idadi ya wanachama kutoka idadi ya awali kabla ya kuwa mwenyekiti.
Kwa mambo makuu matatu. Kwanza, kuja kuwashukuru. Kuja kuwashukuru kwa kutusapoti na kutupa kura nyingi za kishindo. Sasa mimi mwenyekiti wenu, mwaka jana mlinipa kura za kishindo, lakini niwaambie wanamtombo, kati ya kata zilizonipa hamasa, zilizonipa moyo mkubwa wakati naomba kura, Mto wa Mbu ni moja ya kata ambazo hazikuniangusha. Jambo la pili ni kuhakiki uhai wa chama. Katibu wangu ameelezea vizuri. Mto wa Mbu, nadhani Mto wa Mbu wanaongoza kwa kuwa na wanachama wengi hai, na pia wanaongoza kwa kuwaingiza wanachama wengi katika ziara hii ambayo tunaifanya sisi jumuiya ya wazazi. Hongereni sana. Nisemee tu machache hapo kwamba mmesema mmeongeza asilimia 70 kutoka 60 hadi karibia 400. Hiyo ni zaidi ya asilimia 300, hakuna asilimia 70. Yaani mmeongeza maradufu. Hongereni sana Mto wa Mbu. Lakini niseme tu kwamba kazi ndio imeanza. Tunahitaji wanachama wengi, twendeni tukaimize kazi ambayo tumeshaianzisha tukaiendeleze.
Hata hivyo, kata ya Mto wa Mbu imeonyesha uhai thabiti baada ya kuandikishwa na kupewa kadi wanachama wapya takriban 35 papo hapo katika mkutano huo.
Joyce Abeli. Yule kule, huyu. Huyu hapa ni Joyce Samson. Joyce Samson. Veronica Israeli.
Suala la uchumi limepewa kipaumbele zaidi katika jumuiya hii ya wazazi, ambapo hapo kabla kikundi cha Msanja Bonde wamesoma risala yao mbele ya mwenyekiti na kuomba kusaidiwa viti kwa ajili ya kuendelea na shughuli zao, ambapo baada ya ombi hilo pia mwenyekiti Kisoki akawajibu papo hapo.
Mgeni rasmi, palipo na mafanikio hapakosi changamoto. Changamoto yetu kubwa ni viti vya kukalia wakati tunapokuwa mazoezini. Ndugu mgeni rasmi, sisi wanamsanja wa Bonde tupo 51 tu.
Nikipokea viti vyenu nitatoa shilingi milioni 1 ambayo itanunua viti na kitakachobaki mnywe soda.
Katika ziara hii pia katibu wa jumuiya ya wazazi Bi Beatrice Mandia ametumia jukwaa hilo kukemea baadhi ya wanachama na viongozi wanafiki na wanaokwenda kinyume na miongozo, kanuni na taratibu za Chama cha Mapinduzi, pamoja na kusisitiza majukumu ya jumuiya ya wazazi kwa wanachama wa kata hiyo.
Changamoto zilizokuwepo hapa tunazitambua, zipo tunazoziona, zipo tunazozisikia. Sasa basi, niwaombe tujipange vizuri, mambo yenu yote yanashughulikiwa, hakuna hata jambo moja lisilojulikana hapa. Hata lile la wale ndugu zetu wanaotutolea siri zetu kwa wapinzani pia tunalishughulikia. Ndio mjue kama sisi tunajua kila kitu kinachoendelea. Tuwaombe, kama unatamani kukaa kwenye chama hiki, ukae kwa taratibu, heshima na mipango yake iliyopangwa. Ukiona hutaki kukaa kwenye chama hiki, ondoka taratibu kabla tuja kuondoa. Tunajua kinachofanyika Mto wa Mbu. Baadhi ya watu wanakuwa si waadilifu, wanadiriki hata kutoa siri zetu za vikao na hata wapiga kura wetu. Tutakushughulikia. Sasa tuwaombe, kama ulikuwa unaanza kwa kubipu, acha. Na kama ulikuwa unaona umeshawini, tunakuondoa mzima mzima.
Kwa upande wake, mjumbe wa kamati ya utekelezaji ndugu Alais Soto ambaye amehudhuria katika mkutano huo amekishukuru Chama cha Mapinduzi kata, wilaya pamoja na taifa kwa kuendelea kushirikiana katika miradi ya maendeleo ambayo inaendelea kutekelezwa katika maeneo tofauti tofauti ikiwemo kata ya Mto wa Mbu.
Shukuru kata Mto wa Mbu kwa sababu wamejitokeza sana, na hii inaonyesha kwamba ni dhamira nzuri kwamba maendeleo mazuri ambayo yapo yalifanyika na Chama cha Mapinduzi mahali hapa, na ambayo sababu nyingi sana hata tunapoona chama vingine ambavyo vinazunguka hapa, lakini hayo yote kata hii wamesimama imara kuhakikisha ya kwamba maendeleo mazuri ambayo yanasimamiwa na Chama cha Mapinduzi. Tuwapongeze sana, maana wao wamejitokeza kwa heshima kubwa kupokea mwenyekiti wao wazazi. Lakini licha ya hiyo, tumeona maendeleo mazuri yanayofanyika kata hii, ikiwemo barabara kutengenezwa, ikiwemo umeme ambayo inapita barabarani, mataa ambayo kwa sasa tunaamini ya kwamba hata miradi ilivyoongelewa, shule zimejengwa vizuri na kusimamiwa vizuri. Na
Awali, kabla ya hayo yote kujiri, afisa mtendaji wa kata hiyo ndugu Ridhiwan Hassan ni kwa niaba ya diwani ametaja baadhi ya maendeleo katika kata hiyo ya Mto wa Mbu inayotekelezwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya chama tawala CCM inayoongozwa na mwenyekiti wake Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan.
Serikali ya Chama cha Mapinduzi imefanya mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, katika shule yetu ya msingi Jangwani, kupitia mfuko wa jimbo tulipata milioni 6 kwa ajili ya ukarabati na tukakarabati madarasa matatu, na kazi ile imeendelea na watoto wanaishi katika sehemu salama.
Hata hivyo, zoezi la zawadi na burudani imekuwa sehemu ya mkutano huo na Mto wa Mbu wakitoa ladha tofauti ya kata zingine 15 zilizopitiwa na ziara hii. Jina langu ni Obedi Emmanuel, Monduli Online TV.